Patrick, mimi nimechoka. Kila siku imekuwa ni siasa tu. Inaonekana huwezi kabisa kumwacha mke wako kama ulivyoniahidi. Ina maana kweli wewe unashindwa kumpiga, unashindwa kumfanyia visa hadi achoke aondoke aende kwao.
Joyce, Joyce, sio hivyo Joyce. Niamini kwamba nimemfanyia visa vingi sana huyu Mama Dennis, lakini hataki kutoka. Huwezi amini, nimemnyima penzi kwa muda wa mwezi mzima na wiki mbili sasa, lakini bado yupo. Usisema kwamba sina malengo na wewe, sio kwamba nacheza na akili yako, hapana. Mimi pia na ndoto nyingi sana za kukuoa. Joyce, niamini Joyce. Joyce. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Joyce anataka nimfukuze Mama Dennis. Anataka nimfukuze kabisa Mama Dennis ili tuishi pamoja. Mama Dennis naye ni mbishi kweli. Mama Dennis nishamfanyia visa vya kila aina, lakini anaonekana ni mwanamke wa ajabu sije kuona. Yaani nimefanya visa na visa, lakini hataki hata kwenda kwao. Nimemwadhibu mara kwa mara, lakini naogopa anavyoniambia Joyce niweze kumwadhibu Mama Dennis kiasi hicho, nimpige nimuumize zaidi. Da, itakuwaje? Itakuwaje? Mama atanielewa kweli? Mama hawezi akanielewa. Mama anampenda sana Mama Dennis. Yaani mamangu ndio kikwazo pia. Ngoja tuone.
Kama ulivyojionea na wewe mama, mpaka sasa baba Dennis hajafika toka jana. Hajafika hadi muda huu. Mama, baba Dennis ameshabadilika sana. Baba Dennis sio kama yule wa zamani. Anaweza akalala nje ya nyumba siku 3 mama. Akija amelewa, ukimuuliza ulikuwa wapi, kwani hauji kulala nyumbani? Anatishia kunifukuza. Na hata kama akija nyumbani, nikitaka kumpokea hataki. Nikimsalimia hataki. Kila kitu ninachokifanya kwangu anaona hakifai. Mama, ni bora hata leo umekuja. Akikukuta wewe labda itakuwa afadhali mama. Na hata kama utaamua kukaa pembeni, uli uone mama anaonifanyia. Ananifanyia visa sana mama mwanao. Ameshabadilika sana. Baba Dennis. Hivi Patrick mwanangu amekuwaje jamani? Mbona ni mwanamke mzuri tu. Mwanamke mwenye tabia nzuri. Hauna mashoga, hauna vikundi, una tabia njema. Lakini mwanangu hataki kabisa, hataki la kuambiwa. Jamani mwanangu Patrick, si kwa nini amekuwa hivi jamani? Mwinga wangu, nakuomba nenda kapumzike. Nenda kalale mwinga wangu, usiku umeenda sana. Atanikuta mimi hapa. Usijali mwinga wangu, wewe nenda tu kalale. Leo atanikuta nasema. Ila mama, nikienda kulala, atakuja kunipiga sana. Alishanizuiaga. Huwa anasema haitaki mimi nilale kabla hajafika. Mama, mimi nahofia atanipiga sana, ataniumiza. Mama, ashanipa masharti kwenye hii nyumba. Haitakiwi nilale mpaka yeye pale atakaposinzia. Na akija akanikuta nimesinzia, ataniumiza sana mama. Na ashaniambia inatakiwa mimi niwe wa kwanza kuamka asubuhi kabla yake. Mama, mimi naogopa sana, ataniumiza. Ataniumiza sana mwanao mama. Mwanangu, mimi ndio mamake na Patrick. Nimekuambia nenda ukapumzike, nenda ukalale mwanangu. Hebu fikiria, tokea jana nimefika, haujalala kabisa mwinga wangu. Mimi sawa nililala, lakini wewe eti haulali kisa ashakwambia usisinzie kabla yake. Mwanangu, usiwe hivyo. Mimi ndo nimeongea, nenda ukapumzike mwanangu. Na kama leo atakuja, atanikuta mimi. Atanikuta na kuambia, leo mimi silali namsubiria yeye tu. Akifika atanijua mimi ni nani. Nadhani ananifahamu.
Ehe, shoga yangu, Patrick kakupangaje tena? Niambie. We, anipange mimi au mimi ndo nimpange yeye? Mimi ndo wa kumpanga na sio yeye anipange mimi. Hapana, nimekataa.
Lete ubuyu. Basi nilivyofika tu kabla ya salamu wala nini, nishamnunia. Sitaki hiki, sitaki kile. Ye mwenyewe akashangaa. Tumelala wote usiku kucha, tumeshinda wote. Lakini tulivyofika kwenye mazungumzo serious, nikambadilikia bwana. Nikamwambia achague moja, anioe mimi au abaki na huyo mama Dennis wake. Nimeshachoka, nimemwambia tu ukweli, nimeshachoka mapenzi ya kukaa tunajificha ficha eti kisa mama Dennis. Kwani mama Dennis ndo nani? Nimemwambia amtembezee kichapo kikali mama Dennis ili aondoke anioe mimi. Nimemwambia kama hataki kunioa, aniache nitafute mwanaume mwingine mwenye msimamo ambaye anaweza kunioa. Shosti, mkomalie Patrick. Tena mkomalie haswa, mwambie kama hawezi kuishi na wewe pale nyumbani kwake, akujengee na akuwekee kila kitu kinachotakiwa ndani. Usichezee bahati shoga yangu, bahati haiji mara mbili. Tena muivishe haswa, kwa sababu sasa hivi wewe ndo uko rohoni. Mrushe roho we, utakuwa umeula shoga yangu. Hiyo bahati haitakaa ije tena mara mbili kama utaichezea.
Bosi, bila shaka mzigo umefika salama na vijana wameshaanza kufanya kazi mpaka sasa. Ila kuna changamoto moja tu ambayo tumekutana nayo. Kuna watu waliojaribu kutuzuia. Bila shaka walikuwa ni maaskari wageni, walikuwa hawafahamu sisi ni kina nani. Ila baadaye tukawa tumempigia mkuu wa kituo, tulivyompigia akawaelewesha, wakawa wametuacha. Hawakuleta usumbufu sana, isipokuwa zilikuwa ni changamoto ndogo ndogo tu. Ila mzigo uko salama na vijana wameshaanza biashara kwa sasa.
Kuna jukumu moja Bwana Jack, nahitaji ulifanya kama mlinzi wa karibu sana. Nahitaji kwanza watafute hao vijana waliosema kwamba ni maaskari wapya, waje ofisini kwangu niweze kuzungumza nao, ili mara nyingine sije kaleta shida. Maanake wanaweza kusababisha hata waandishi wa habari wakaweza kunasa mzigo wetu. Waandishi wa habari wakianza chokochoko zao inaweza kuharibu sana mfumo wa biashara zetu. Ni kuombe sasa ufanye nao mawasiliano, wafike jioni hii ya leo kwenye ofisi yangu. Lakini pia nahitaji leo nionane na Joyce. Mpigie simu Joyce, mwambie nahitaji nikutane naye hotelini na nimkute kashajiandaa. Nahitaji leo nishinde naye. Sawa?
Ndiyo mkuu, nitajitahidi, nitazungumza naye, nitampigia simu muda sio mrefu. Lakini pia hata hao vijana au maskari wapya nafanya nao mawasiliano haraka iwezekanavyo. Jioni ya leo wafika hapa kwenye ofisi yako. Kila kitu kitakuwa sawa mkuu, niamini.
Okay, waweza kwenda.
Lakini mkuu, inaonekana wale ni wahalifu kabisa, kwa sababu walikuwa wamebebelea dawa za kulevya, kokeni, heroini na vitu vingine. Mimi ndio niliyebahatika kuvikamata, nikawaweka chini ya ulinzi. Lakini cha ajabu, tulivyopokea simu yako ukasema kwamba wale ni watu wa usalama wa taifa. Sawa, hata kama ni watu wa usalama wa taifa, wanawezaje kubeba nyara za serikali kama zile? Wanawezaje kubeba biashara haramu kama zile? Hicho kitu kilinishtua sana mkuu, ndio maana nilikuwa mgumu kuachia haraka haraka hadi ulipofika mara ya pili ndio nikaweza kuachia huru. Mkuu, hili jambo mimi sijalielewa lina maana gani, sijaelewa kabisa, na nimebaki njia panda pia. Tafadhali naomba nieleweshe na unisaidie. Kama unavyojua mimi ni mgeni katika mji huu, kwa hiyo aidha kuna vitu ambavyo viko tofauti na mimi navielewa tofauti. Samahani sana lakini.
Sijawahi kupokea vijana wabishi kama wewe. Sijawahi kupokea vijana wabishi kama wewe. Nilikwambia kwamba kama unaipenda kazi yako, heshimu mamlaka zilizoko juu yako. Mimi pia ni mamlaka iliyoko juu yako, lakini usalama wa taifa ni mamlaka ambazo ziko juu zaidi yetu wote. Sasa nikikwambia mara moja waachie, unapata uzito gani? Unapata wasiwasi gani? Unapata ukakasi gani? Mimi nadhani hili jambo halina haja hata ya kujadili. Madamu umeshaelewa ukweli, liache kama lilivyo, achana nalo kabisa, lisije likakuletea madhara makubwa. Unaweza ukaacha kazi, unaweza ukaachishwa kazi. Utachagua vitu viwili kama utaendelea kufuatilia jambo hili. Hili jambo lina watu wake, liache kama lilivyo. Mimi ni mkubwa wako wa kazi, mimi ndiye niliyekupokea, mimi ni mwenyeji wako, mimi ni bosi wako pia. Utashindwaje kunielewa? Fumba macho, funga mdomo, kaa kimya.